Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa khaliquna min ash-shakirin wa lahu min adh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna wa nadimna ilayka ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka alayna ya rabbal alamin. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innamal umuru bikhawatimiha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mambo huzingatiwa mwisho, huangaliwi umeanza na kasi gani, lakini waangaliwa umemaliza na kasi gani. Na kawaida yule farasi akijua kwamba sasa hii ndio the last lap, sio mnaita lap ile shautul akhir, mimi kizungu kidogo, shautu ile lap, ile mzunguko wa mwisho, basi pale ndo huikaza, uko tayari afe, lakini hakikisha ameimaliza wa kwanza. Hata ule alomaliza wa mwisho yani yeye ametoa juhudi yake ile ya mwisho, hakubali. Lakini masikitiko ikawa mtu sasa ndio amefikiwa mwisho mwisho, yuanza kurelax. Na mbaya zaidi sasa, mbaya zaidi ni ule ambaye kwamba ikesha Ramadhani na mema kwake yesha, huyu ndio mbaya zaidi. Ramadhani ni kweli ni siku maalum, ayyama ma'dudat. Ayyama ma'dudat kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta ili ni tahia, ni kukutengeza wewe na kukusahilishia wewe uweze kuzoea jambo fulani. Ni kama mazoezi kwa ajili ya mechi. Ramadhani ni mazoezi kwa ajili ya mechi, uweze kuzoea ili baadaye uwe utateza mechi. Sasa ligi baada ya Ramadhani ligi yaanza. Shati tuzungumze lugha ambayo kwamba watu siku hizi wataifahamu. Sasa ajabu, mtu kwenye mazoezi amefanya uzuri, wakati sasa ni mechi na mistake tena mpira. Faida ya mazoezi yote uliofanya ya nini? Sasa sisi tumekununua kwa ajili ya nini? Wewe Ramadhani umetilishwa mazoezi, usisengenye. Alhamdulillah, kusengenya. Mtu akimsikia jamaa Ramadhani, si ndio? Maana watu walikuwa hawamwambii jamaa kusengenya haramu. Utasikia mtu ukifanya haramu kwambia jamaa basi hata Ramadhani. Manake ngaa kama si Ramadhani yafaa. La. Mtu akigombana na mtu salala kugombana naye mpaka Ramadhani, maana Ramadhani bwana haifai. Jamaa Ramadhani ni bwana ya swalieni mtume Ramadhani jamanini. Umeona? Manake ile Ramadhani imetufanya sisi mpaka pengine husahau kwamba ilo alokataza ni Ramadhani, si nani? Mola wa Ramadhani. Ndio tufanyao salala. Maana utakupe Mke wangu, hela punguza kujipamba mpaka Ramadhani, ndio? Mume wangu, punguza kuchati mpaka Ramadhani. Yani hata Mwenyezi Mungu ni nadhiri ukamsikia mtu kwambia bwana Mwenyezi Mungu hapendi hilo, Mtume amekataza hilo. La, twasahau kwa kufinikwa na ile Ramadhani. Sasa yule alofinikwa na Ramadhani, ikitoka Ramadhani khalas, hana limit, kwa sababu yeye ilikuwa mtazamo wake ni Ramadhani, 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 na imekwisha Ramadhani. Lakini yule ambaye kwamba performance yake ilikuwa nzuri na azma ni kwamba aoneshe ile performance baada ya Ramadhani, ndio wale ukaona utamsikia mtu akisema mashallah, fulani imekuwa hati kuswali, kuanzia aingie msikitini Ramadhani hakutoka tena, sababu alijiandalia uzuri na akajua kwamba lengo si Ramadhani, lengo ni baada ya Ramadhani. Vipi wewe waswali baada ya Ramadhani umenuilia kuendelea nayo? Vipi wewe kusoma Qurani baada ya Ramadhani utaendelea nayo? Pengine hutopata kusoma juzu 4, 5 au juzu 3. Hata gombo moja jiekee mawaidha. Hapa ndipo pazito mawaidha. Mara nyingi Ramadhani nyoyo zapenda mawaidha. Baada ya Ramadhani, sikwambii mawaidha baada ya dhuhuri, maana ukiweka mawaidha saa hizi utakuwa we mwenyewe shekhe umetaka watu wasikusikilize. Lakini la, angalau una kipindi kwa mwezi, kwa wiki mara moja wenda sikiliza mawaidha. Maana kuna wengine hata hutuba ya Ijumaa wao hawaji ila mpaka wakisikia ule khatibu amesemaje, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum, tayari bwana kuswaliwa. Sasa yale mawaidha yamewekewa nani? Yeye hana mawaidha kabisa. Ramadhani mashallah hachoki, apenda mawaidha baada mawaidha, mawaidha baada mawaidha, wala hachoki. Lakini je, hali yako baada ya Ramadhani? Na hapa ndipo mahala ambako kwamba kuna tanabahi kubwa mimi nataka nitanabahishe leo katika upande wa mawaidha. Wajua hakuna kitu kizuri na hakuna watu muhimu kama wale ambao kwamba waelimisha watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea fadhila ya Qur'ani, kisha akaelezea maneno haya, wa innal malaikata hatta wa hatta hitana albahr la yusalluna ala muallimin nas alkhaira, malaika mpaka samaki wa baharini huwa wana kazi moja tu, kumuombea rehma yule ambaye anafundisha watu. Ule apenda kufundisha watu mambo ya kheri, malaika humuombea rehma, e Mola mrehemu huyu, e Mola mrehemu huyu. Na mpaka samaki wa baharini, wa mitoni, wote humuombea rehma. Na maana kwamba mtu mwenye kufundisha watu kheri ni mtu muhimu sana, au sio? Lakini ndio watu hatari sana, ni watu muhimu sana na ni watu hatari sana. Na si kila anayezungumza kwenye mimbari kama hii ni astahiki kuwa ni mzungumzaji wa kuelimisha watu kheri. La, ndio ikaja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tajlisu ila kulli alimin, musikae kwa kila ule ambaye kwamba nyinyi mmuita ni mwanachuoni. Kuna sifa mimi nitawapa, mukizipata sifa kama hizo kwa mtu kama huyo, kaeni mumsikilize. Mukizikosa sifa kama hizo kwa mtu kama huyo, musikae. La tajlisu, musikae ila kulli alimin, kwa kila mwanachuoni. Illa alima yad'ukum min khamsin ila khamsin, ila ule mwanachuoni ikiwa atawaiteni nyinyi muyashike mambo matano, muyakimbie mambo matano. Ukimwona mtu mazungumzo yake yote, maelezo yake yote, mafundisho yake yote yuwakuvutia wewe kushikamana na mambo matano na yuwakuondosha wewe kuyakimbia mambo matano, huyo kao msikilize, kwa sababu haya mambo mwanzo atakiwa yeye awe nayo.
Ikiwa yeye hanayo haya mambo, faqidu shay la yuti. Wewe ikiwa huna, mtu akwambia Sheikh Rashid, mpana mi 50, huna, utanipa? Sasa we mwenyewe huna mambo haya, utaweza kumwambia mtu aje kwenye mambo hayo? Kwa hiyo usikae kwenye mtu kama huyu. Jambo la kwanza akatwambia minashaki ila alyaqin. Ukiona mwanachuoni yuwalingania nyinyi muondokane na shaka kwa mambo aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu, kuwa na yakini kwa mambo aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu, huyo shikamani naye. Kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba ni yakini, na yeye ana yakini nalo jambo kama hilo, hana shaka nalo. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani kuhusu riziki? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, illa ala Allahi rizquha. Hakuna chochote ambacho kwamba yadubu fil ardhi, chatembea ardhini, illa ala Allah, ni lazima. Unajua maana ala Allah ni lazima kwa Mwenyezi Mungu kikuruzuku. Hakuna, lazima Mwenyezi Mungu akiruzuku. Sasa suala, je, wewe unayo hakika yakini kwamba hili neno alolisema Mwenyezi Mungu ni hakika au una shaka nalo? Sasa ukikuta mwanachuoni yeye mwenyewe bwana ana shaka, mivua imechelewa bwana, sijui itakuwaje mara hii. Yani wewe mategemeo yako riziki haila kwa nini? Mvua. Yani yeye ni mtegemeaji riziki kuliko kumtegemea mwenye kuruzuku. Kweli huyu aweza kuwajenga watu imani, aweza kuwajenga watu yakini, kuweza kutegemea kwamba mambo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mtenda wa mambo. La nu'attil al-asbab, hatuatilishi sababu, walakin la nattakilu ala al-asbab. Tutakao sio mtu ategemee sababu kwamba mimi kama sina kazi nitakufa, mimi kama sina kazi sitoweza kuishi, mimi kama sina kazi sitoweza kula. Pia na kujua kwamba watakiwa uwe na kazi, lakini usitegemee kuwa kazi ndio ikupa riziki, bali kazi ni sababu ya kupatia riziki. Akupa riziki ni nani? Allah. Na lao watu wakakufungia kazi kila mahala, hawajakufungia riziki kila mahala, ni wao tu wamefunga kazi. Na kuwa na hakika, ikiwa wewe hujui riziki yako utaitoa wapi, jua riziki yako itakupata wapi. Yajua riziki yako, yajua wewe itakupata wapi. Wewe hujui, sijui wallahi itapata wapi riziki. Tulia, riziki ya kujua itakupata wapi wewe, na itakujia pale pale uliopo wewe. Basi simamisha frame ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka uisimamishe. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa akalilia hapati riziki, hakuna. Ukimwona mtu yualia kwamba mbona mimi naswali na sina riziki, huja swali. Haiwezi Mungu kukwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemwogopa humpa njia, na moja katika njia wayarzuquhu min haythu la yahtasib, waruzukiwa kwa njia ambayo kwamba huijui wewe, huwezi kuifoma kuifanyia taswiri ile namna ambayo kwamba wewe wapewa ile riziki. Tuliwahi kutoa kiswa hapa, sijui ilikuwa ni Ramadhani hini, wakati wa Nabii Allahi Daud, kuna mwanamke alikilea mayatima. Huyu mwanamke ilikuwa kazi yake ni kufuma. Kuna kushona na kufuma, ni tofauti. Kushona ni kwa sherehe, kufuma ni kwa nini? Kwa mkono. Ule atumia mkono huambiwa hufuma, haambiwi hashoni. Kushona ni kwa cherehani, au kushona ni nguo yenye kitambara. Kufuma ni kama zile sweta zile, utatukua uzi utengeze utengeze mpaka imekuwa nguo ile, ndo ankuliwa kufuma.
Sasa huyu mwanamke alikuwa kazi yake ni kufuma na ana mayatima. Siku hiyo alikuwa yeye hufuma ile nguo, kisha akizanya kile apatacho akawa walisha wale mayatima. Siku hiyo mwenyewe hufuma nguo nyekundu, kengewa akipita akaona mpande la nyama mwa huyo. Mimi huwa tafutia hawa riziki, Mungu umemtoa kengewa huko atokako, badala kumtoa kengewa na kipande cha nyama kaniletea, amekuwa kunitukulia na hichi. Kisha uambiwa waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu, bada huku ndo kuruzukiwa, huku nkupokonywa riziki. Haya maneno ya Mungu mengine mimi siyakubali. Katoka moyo kwa moyo mpaka kwa Nabii Allah Daud. Akamwendea Nabii Allah Daud akamuuliza, ya Nabii Allah, huyu Mungu wako ni mwadilifu au ni dhalimu? La haula wala quwwata. Usishike we nijibu. Sikukwambia upakate mikono. Mungu wako ni mwadilifu au ni mdhalimu? Akamwambia Mungu wangu ni mwadilifu. Akamwambia hafanyi uadilifu. Kia hafanyi uadilifu. Kanambia mimi waniua wewe nina mayatima, sendi kumuomba mtu kabisa, sendi kumuomba mtu kabisa kabisa, niketizie kazi yangu ufuma, angalau nipate kuangalia hawa mayatima. Yeo niketizie ufuma nguo tena imekaribia kumalizika, humtoa kengewa huko atokako, kaya kanipokonya, baada ya mtoe kengewa nietee huyo toa kengewa kanipokonya na hichi nilo nacho. Je, hunu ni uadilifu? Nabii Allah Daudi akamwambia hailiwezekani lifanyike hilo ila kuna kheri Mungu amekupangia. Hakuna kheri ya kunipokonywa na kengewa, kuna kheri? Hayamaliza, kuna watu wakatokea, yani wamekuya haraka haraka, ya Nabii Allah, ya Nabii Allah. Naam bwana, munani nyinyi? Munani? Yani shaki limewashika. Munani? Wajua mtu sangine akiweza kupatikana na jambo akikuona wewe ataka kuelezea, lakini bado yale mapumzi. Tulieni, muna nini? Ule bwana akatutia mkono mfukoni akatoa sura. Sura ni kifuko, zamani ndio hutiliwa pesa, kama kwa lugha sasa akatoa bahasha, si ndio? Zamani kuna kifuko ndio hutiliwa zile pesa. Akatoa akampa, akamwambia hii ni sadaka yetu, iweke pale sehemu ambayo kwamba waona yastahiki. Duru la senti. Nabii Allah Daudi akachukua zile senti akampa yule mwanamke, akamwambia subiri, hebu nielezeni nyinyi kiswa chenu ni nini, manake mimi nawajua nyinyi ni matajiri hapa, lakini hamujaliwa kuleta sadaka. Na ndivyo hali ya matajiri wengi. Mimi siku zote huwa unena hapa, ukiona ustadhi huingia nyumba ya tajiri, yule tajiri amepatikana na mtihani, yuwa yakini hiyo. Hakuna tajiri aya kwa ustadhi, ustadhi mmenunua gari mpya, ustadhi mmenunua nyumba mpya, ustadhi mmenunua gari bwana, lakini hakuna kazi. Hakuna kazi takuya. Ustadhi jamaa umekuwa unipigia barnamiji kweli, takuya. Lakini ustadhi mashallah ameupata sana faida, atakahuye. Hakuna. Na akikupa ustadhi ntilia nami fatia na matatizo, hakuna ustadhi ntilia fatiha ya kumshukuru Mungu. Haya, siyui pengine yako, lakini mimi siyaona wala siyasikia kwa walimu zangu kwamba hutokea haya. Ala kulli hal, Nabii Allah Daudi akataka kujua siri yao, kunani hawa yeo mpaka kuya hapa akatoa sadaka, lazima kuna mwana ndani. Kwa hiyo usione wewe tu yako kwandia kwa wakati wa Nabii Allah Daudi. Wakaya Nabii Allah wale wakamwambia, sisi tulikuwa na twasafiri baharini na tumepakia mali kwenye chombo chetu, kwenye jahazi yetu. Ile jahazi ikatoka ngurudi. Kazi hapa. Ngurudi ni kipande huwekwa kwenye ile jahazi, hutiwa mahala ili ile jahazi si kwamba atakufanywa service, ukitoa tu maji yote yaliyoingia ndani ya jahazi hufanya nini? Hutoka. Sasa ile ngurudi ikitoka baharini, ikitoka wakati chombo kiko ndani ya maji, huingiza maji.
Na kawaida ile ngurudi huwa kwa nde, kikitoka si kwamba hutoka kwa ndani ukaweza kukipatika. Sasa wao wako katikati ya bahari, ngurudi imetoka. La ilaha illallah, tufanye nini? Wakajaribu kushaliki shaliki vitu, wapi maji huvuja. Wakajaribu, wakainua mikono, ya Rabbi, ukitutolea ndia tutakwenda kupeleka sadaka kwa Nabii Allahi Daudi. Kapita kengewa kawatia ile kitambara, kapita kengewa kawatia kile kitambara. Wale wakachukua kile kitambara wakakitia mambo, wakaya na mzigo wao salama salimi. Sasa ndio ile hawakuamini kuwa wameweza kufika bandarini, manake waliua yeo ndio mwisho wa utajiri wetu, mali yote yataangamia. Sasa wakabidi waeke nadhiri kwamba wakifika salama watapeleka mali kwa Nabii Allah Daudi ni sadaka. Kengewa, kitambara kilikuwa rangi gani? Mwambia rangi nyekundu. Mkamzungukia yule mama, mama na wewe ukifuma nini rangi gani? Nyekundu. Muona Mwenyezi Mungu kufanya biashara paka baharini, kisha wewe humuita Mungu nani? Mdhalimu. Mungu akupendavyo hakukufanyia biashara. Wewe ungeshona zitambara umri wako ungepata senti hizo. Yeye angalia umaskini, kwaheri. Hukupigwa tochi wewe, Mungu amekupiga yua yeo. Si kuna mwanga ule Waswahili kwambia yeye ule umepigwa nini? Tochi. Mwanga wa tochi ni mdogo. Mungu kuna wengine huwapiga yua haswa. Unaona? Kwa hiyo ni hakika maneno alionena Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kisha wayarzuquhu min haythu. Kwa hiyo ukiona mwanachuoni, yani ukimwona mwalimu, ukimwona shekhe, ukimwona mtoaji darasa, hukuita wewe katika kuwa na yakini na maagizo ya Mwenyezi Mungu, uepukane kuwa na shaka na alolielezea mtume na aloelezea Mwenyezi Mungu. Kaa umsikilize mtu kama huyo, lakini mwanzo awe ni yeye. Ikiwa yeye kila akikaa hushtakia, jamanini kadhaa, mambo kadhaa, maisha magumu, nini magumu, yeye mwenyewe hana thabati yeye mwenyewe, kweli aweza kuwahusia watu? Maana kuna wengine ni maelezo tu, lakini yeye mwenyewe hana yakini. Imekuwa kama ule kisa safari moja kwenye meli kulijepwa, jamaa akasema lazima kufanywa kiapo hapa. Kumbe kuna na shekhe. Shekhe akaenda kaulizwa, shekhe, yafaa kiapo? Cha nini? Asema kama mtu amejepa. Ehe. Sasa tufanye kiapo gani? Akasema tutaweka shoka motoni mpaka liwe lekundu, kisha kila mmoja aje afanye nini? Arambe, alojepa litamchoma. Jamaa angalia tu, likawekwa shoka lekundu, shekhe ameshika namna hiyo. Jamaa akauliza haya, shekhe akaita haya, waiteni. Mmoja akainua mkono, shekhe wewe umejepa? A, handa wewe kuramba. Shekhe jasho ukashika. Hey baba, shoka lekundu lipekee ulimi. Umefanya shekhe, kwani wewe umeiba? A, sasa hajui hata anza wewe kuramba. Shekhe jasho chembamba kilimtoka. Sasa weza kuwa shekhe wazungumza mazungumzo ye mwenyewe hayakubali, huyo hawezi kuathiri watu, au ye mwenyewe maelezo yake ni kinyume na alielezayo. Wewe walingania watu kutopigania ulimwengu, wewe uko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu na hupigania ulimwengu, uko ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu. Yote waona wangapi upigania misikiti? Wangapi upigania misikiti? Jukumu hili. Wengine upigania ikibula. Kwa nini sikulipishwa mimi? Kwa nini hukuniletea mimi? Jukumu wewe unajua, ukiingia hapa afadhali upewe steering ya gari uende uangushe watu shimoni nsahali kuliko kuwakosesha watu swala. Dhambi zote zile wazitukua wewe. Hapa si mahala pa kupiganiwa, wala si mahala mtu kuwa ataka yeye kila saa. Hapa kila mtu akiwa amekuepushia ile dhima, alhamdulillah, shukuru. Lakini yao umeona mtu hata kunipisha na mimi hando, unaona matezo hapa, sipakutezewa hapa.
Lau ungejua hakika hapa ungetetema hatai huzenge takbira, lakini hatuyui maana yake. Watu walikikimbia masulia, watu walikikimbia. Angalia Alimamu Abi Hanifa, Alimamu Imamu al-Azam, jina lake aitwa Alimamu al-Azam. Hawa maimamu wanne, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Huyu Abu Hanifa ndio imamu wa hawa watatu wote. Manake Ahmad bin Hanbal amesoma kwa Shafi, Shafi amesoma kwa Maliki, Maliki akasoma kwa Abi Hanifa. Huyu alikiitwa al-Imamu al-Azam. Wakati alipokuwa hakuna kadhi ataka kupewa ukadhi, akaambiwa bwana, hakuna fao kuwa kadhi hapa ila Abu Hanifa. Akaitwa, bwana lazima wewe uwe kadhi. Ah, mimi lazima? Ambia naam, hakuna mwingine. Akamwambia mimi sifai kuwa kadhi. Kiio ufai kuwa kadhi? Akasema mimi nimewambia mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa kweli mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa mimi ni mrongo katika niloyasema, mrongo hafai kuwa kadhi. Sasa shati mkubali moja katika, ima mimi ni kweli nimewambia mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Ama mimi ni mrongo najisemea tu, mrongo hafai kuwa kadhi. Unaona? Masulia yapewa. Leo sisi tunaenda kupeleka application, wao hukimbia. Angalia farqu baina alfariqaini. Mimi mwa nilipeleka application kakosa, lakini sikupeleka kama kutaka, niliona kwamba chombo chenda mrama, wengi waandikwao hawastahiki. Huu ndio ukweli, wallahi, wengi waandikwao hawastahiki. Huu ndio ukweli. Hoya tufanyao sisi interview, tuliokwenda kutufanyia sisi interview, yeye lau kamuuliza masala yaliyoko nawaqidhul wudhui hayuyu, utakuuliza kutawalisha watu ukadhi. Hii ndio hakikatul amri. Wakanishawishi wendani wangu, bwana jamani, ni majukumu haya, hutawalishwa watu hawastahiki, la yaarifu kuu ambui. Tukaona nkukiokoa chombo, lakini alhamdulillah, apendalo Mwenyezi Mungu kheri. Sasa tungekuwa ofisini, ngoja atakayekuwata atakayekuoa, ungepata kuelimishana mambo haya. Sihaba, alhamdulillah. Yo atoka nambia ndo haswa uwe na chief kadhi, sitaki tena. Hii neema hii, ukapata nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu lillah, huna haja, la nuridu minkum jazaan innama nut'imukum liwajhi llah. Iko tutakalo, inna nakhafu min rabbina yawman abusan asa inshallah fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Yoyote afanyao kawa kweli, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadharatan wajazahum bima sabaru nini jannatan. Ona, kuna malipo utakayopata wewe zaidi ya haya. Wajazahum rabbuhum, malipo rabbuhum, walipwa na Mola, hulipwi na serikali, hulipwi na kaunti, haukutoshi wewe mshahara wa Mola. Wajazahum rabbuhum, tena jannatan, akupe janna, sitosheke kupewa wa harira. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo ni muhimu wakati tukitaka kumsikiliza mtu tumpime katika haya mambo. La kwanza tumesema yad'ukum minashaki ila alyaqin, awatoe kuwa na shaka na maagizo ya Mwenyezi Mungu yoyote, tuwe na yaqini nayo. Kadhalika wa minariyai ila alikhlas, ria, awatoe katika ria. Ria ni kujiona. Iwe wewe kila ulifanyalo hufanyi kwa ajili ya kujulikana. Maradhi makubwa haya, ingawa si haba, tushukuru ria ile, ria yenyewe tuishukuru. Lao si ria, kungekuwa hakuna misikiti mizuri, au sio? Kungekuwa hakuna madrasa nzuri. Ile ria yenyewe tuishukuru, lakini mwenye kufanya ria la makosa. Ile ria ndio imefanya watu washindane. Umejenga msikiti, mimi nitajenga mara mbili. Umetia mafeni, mimi nitatia AC. Nena ndovu wawili wakipigana ziumiao nyasi, lakini na matajiri wawili wakishindana tutononokao sisi, au sio?
Unaotononoka ule umetulisha wali na nyama ya ng'ombe, wali na mbuzi. Ona wewe angalia sasa yao, tukitoka Ramadhani sijui kama kuna harusi. Harusi ni August, August mareni uchaguzi, watu watafanya harusi. Huyu akialika watu holi akatoa kifuko kitoto, utatoa pepa bagi ya shilingi 10, ule mwingine atatoa shilingi 20. Au sio? Yote ria tu, ria tu kushindana. Sasa ile ria saa nyingine pia ria si nzuri kwa wale wafanyao, lakini ndo huleta mambo yakafanyika. Lakini tunataka watu watoke, wasifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minariyai ila al-ikhlas, huwatoa watu katika ria akawapeleka wakawa wafanye kwa ajili ya ikhlas, hawataki jambo lolote. Faman kana yarju Allah, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Kwa wewe kweli wataka kweli ulipo kisawa sawa, fanya kwa ajili yake yeye tu. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa sharikahu, mimi ni mkwasi wa kila mwenye kushirikisha. Sina haja mshirika, mimi sina haja ya partner. Si ndio mnamuita partner? Ona ni tajiri, sio? Kuna dona na ona, kuna nakona. Ule mnaishirikiana naye kufanya shughuli ya Mungu hiye partnership. Haya, hoyo basi Mungu atuambia mimi sitaki partner, wenye ibada yangu sitaki yoyote atakaye kufanya amali yoyote akashirikisha akamweka partner pamoja na mimi, taraktuhu wa sharikahu, nimemwata yeye na ule partner wake, mimi sina haja nazo ibada hizo. Hatari. Nataka wewe kila ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule mmoja alimpa wasia mwanawe, akamwambia mwanangu, alimwambia baba ni usia, akamwambia wataka wasia? Naam. Utaushika? Akamwambia naam. Akamwambia fita mema yako zaidi ya kufita mabaya yako. Sikia, si mtu hufanya mabaya kwa kujifita? Basi huyo amwambia fita mema zaidi, usitake kujulikana. Chembe cha Waswahili, fanya wema wende zako, usijulikane kwamba ni wewe ulikifanya. Fita mema yako zaidi ya namna ulivyokuwa ukifita mabaya yako. Kileo wewe taja tusema mashallah fulani, hata mimi niliwahi, mimi pia niliwahi kusilimisha watano. Sasa wewe ulisilimisha kutujulisha au umesilimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Mashallah mara hii fulani ametoa tende nyingi, mimi pia mmepeleka fulani fulani. Na watu hawakubali wao. Hata yasemekana kwamba kwenye kijiji kulikuwa kuna bwana mmoja, yeye mashallah hufanya ibada hakuna mjuao. Ibilisi alipokuwa laini akataka kumfutua, na huyu bwana alikuwa ni muuza ng'ombe, muuza nyama, yani muuza nyama. Ibilisi akaja kwa sura za wanadamu baada ya watu wakotele pale, bwana nataka nyama kilo. Ule bwana akampimia, niongezea kidogo. Ule bwana akamwongezea tena kidogo, ule bwana akamwongezea, bwana tena kidogo, yo mmefunga mimi, akamwongezea. Bwana wajua mimi hufunga kila siku, kila Jumatatu na Alhamisi. Ule bwana akamwongezea, bwana tafadhali somua, unajua au ule bwana silimpanda, bwana kama ufunga Alhamisi na Jumatatu, mimi hufunga kila siku. Kaitoa siri, mwambia shika nyama yako, alikuwa nataka hilo tu watu walijue. Katoboa. Na watu hawaridhiki mpaka wajulikane. Wewe wamfanyia nani? Umfanyiao hajui mpaka umuelimishe. Angalia watu zamani, mtu akiinuka kwake kama mbahasha alikiidirika tu, yeye utasikia bwana, nilikutumia amana uliipata? Sasa wewe mpaka uniulishe kwamba wewe, yani wataka kuniulisha kwamba wewe ndio umeipata ile amana uliotuma ni wewe? La, wewe toa lillah wa fillah. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alikuwa na tabia usiku tu kwa chakula akatia kwenye kigunia akapeleka kwenye nyumba za maskini, kiangata mwenyewe usiku, watu hawamuoni, hutukua akakuwekea mlangoni, ukifungua mlango asubuhi chakula.
Ikaendelea sasa, watu kila mmoja huinda, ngoja leo akija. Wewe ukinena leo atakuja saa 8, yeye huja kabla au huja baada. Watu hushindwa kumpata, na vile ukawa na ikhlasi Mwenyezi Mungu kuwafikia. Wajua ikhlasi, Mwenyezi Mungu huwafikia watu kwa ikhlasi hata kama si Waislamu. Ikhlasi ilivyokuwa na siri, Mungu huwafikia watu wakiwa na ikhlasi katika jambo hata kama wale watu si Waislamu. Nikupe mfano uliokuwa hai. Kuna Arab League, si ndio? Si iko Arab League? Kuna na European Union, si ndio? Mimi nikuulize wewe, ipi imefaulu baina hizi mbili? European Union au Arab League? Ipi ilofaulu? Yani wanajizatiti kwamba ni sawa kweli European Union, European Union. Madamu wewe uko kwenye European Union hubaguliwi, na Arab League madamu uko kwenye Arab League hubaguliwi. Ipi ambayo kwamba ni kweli? European Union, tutake tusitake. Hawa kwa nini Mungu awaafikie? Walikuwa na ikhlasi kuifanya ile. Waarabu yula kwa Waarabu, Waislamu, lakini hawana ikhlasi, unafiki mtupu. Mungu hakuwafikia, hakuangalia ule Uislamu wake, aliangalia ikhlas ipo, ni kweli wataka au mujarrad ya maneno. Siku zote Mwenyezi Mungu humwafikia mtu hata kama kwa baya, lakini maadamu ana ikhlas, hana unafiki ndani yake, atafikiwa kwenye lile jambo. Hiyo jitahidi, ukifanya jambo fanya kwake yeye, hutaki huyu akujue wala fulani akujuaye amekujua, asokujua hatana naye, sababu wewe umfanyiao yeye ajua. Tumalizie hii hadithi, wakati naona pia nao umekwisha. Wa min arraghbati ila zuhd, kupenda akhira kuitukia dunia. Uhimiza watu wafanye bidii kuipenda akhira na kuitukia dunia, usiione dunia ni kitu chochote. Lakini sasa wewe utatuhimiza sisi tuitukie dunia, wewe mwenyewe uko katikati ya dunia, huoni husikii kwa dunia. Yaani wewe ukialala dunia, ukiamka dunia. Kweli wewe, sisi tutakuedheka na mawaidha yako ya kuikimbia dunia, na wewe pupa lako lote liko katika kuitaka dunia. Jambo lingine, wa minal kibri ila tawadhu'i, hata kiburi, kuwa mutawadhi, kuwa mnyenyekevu, usijigambe, usijione, usijisikie, usijibague. Wewe umeumbwa kwa maji ambayo kwamba Mwenyezi Mungu saa nyingine hata kuyataja hayataji. Asema kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba kwa kitu wao wenyewe wakijua, hata kukitaja hakitaji. Hebu wewe kujiproud, waweza ukatukua spams ukashika huyu ni mimi, huyu ni mimi, waweza? Nazi kuingia nguoni ukawa ujisita namna hii, unani? Ni wewe huyo, mbona ujifita namna hiyo? Hata sisi usema mmejichafulia, hela wewe ujichafulia wewe mwenyewe, ni wewe ule, mbona uwe na kibri? Sayyidina Abubakar alimwambia ule mfalme wa Kisra, limadha tatakabbar ala Allah wa anta kharajta min majra al-bawl marratayn, kwa nini uwe na kibri na Mwenyezi Mungu? Wewe umetoka sehemu ya mikojo mara mbili, mara ya kwanza kutoka kwenye mgongo wa babako kuingia kwenye uzao wa mama, mara pili umetoka kwenye uzao ukapitia hiyo hiyo tundu ya mikoyo. Hukupita kwenye tundu ya almasi wewe, wala kwenye hajari la aswad. Umetoka kwa mahala kwa mikoyo mitupu. Hawewe kufanya kibri? Wewe kweli umekufanya kibri? Sayyidina Ali akasema, nastaajabu kumwona libni Adam yatakabbaru ala Allah, mwanadamu humfanyia kibri Mwenyezi Mungu, na yeye ni yule ambaye kwamba ana ila hizi tatu. Kitu cha kwanza, tuntinuhu al-araq, jasho lako kufanya unuke vibaya, hukumwaiwa choo wala mikoyo, wewe mwenyewe ngoja nika fresh up. Kwani wewe uka fresh up umetoka jasho limekutoka mwenyewe. Ha, wewe kufanya kibri, jasho lako la kunukisha vibaya, waogopa hata kwenda kusalimia watu, waogopa hata kutoka nje. Tuntinuhu al-araq, jasho lake mfanya linuke vibaya. Wataktuluhu sharaq, hukuwa wewe tama la maji, si nyukulia, si bomu, si ngumi.
Tena oe, fungulia Coca-Cola hapo tena donge, ukipoa ule umekwenda. Awe kufanya kibri wewe? Au umepigwa ngumi? La. Umepigwa na shoti? La. Umefanywa nini? Soda umeinunua mwenyewe kwa pesa zako, tena kwa kutoa na sharti. Usiletee kwa baridi hapa, angalia hiyo baridi sawa sawa. Ukipiga tama ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, wakufanya kibri wewe, tama la maji. Haya, ya tatu asema waturiquhu albaq. Vipi bwana, mbona unchelewa? Ah, jana sikulala. Nini? KDF. KDF? Mbona hatukusikia? Ah, sio KDF wale wa polisi, kunguni. Yaani we mtu mzima dude lote ili hukulazwa na kikunguni? Hawewe kufanya kibri na Mungu. Kunguni amekushinda wewe kufanya nini? Kupata usingizi. Subhanallah. Kunguni dude la kisawasawa, sikulala jana. Kwa nini? Umeingiliwa ukatandikwa kwa marungu? Sema la, kunguni. Ha? Kunguni. Nataka kuitoa hawezi. Nini? Kunguni. Subhanallah. Huyu mwanadamu wewe kisha kumfanyia jeuri Mungu, Mungu hukutumilia kunguni tu akakudhalilisha. Kunguni si nyoka. Kunguni, la haula wala quwwata illa billah. Wewe kufanya kibri kweli? Kwa hiyo akwambia lazima mwanachuoni, lazima mlingamanifu awe atawaondosha watu maradhi mabaya kama haya ya kufanya kibri. Lakini kweli utaweza wewe? Wewe mwenyewe una kibri, wajiona hakuna kama wewe, hodari kwa kuzungumza, hodari kuswalisha. Ukiingia kwenye kibla watu wote usikia raha, ukipanda mimbari watu wote hawataki umalize kunena, hutaki yani waona una haki ya kufanya mambo fulani. La, haitakiwi, haitakiwi. Inna Allaha auha ilayya, Mtume swalla sallam asema Mungu ameniletea mimi wahi, antawadhau, kuweni mutawadhiina, hatta la yabghiya ahadun ala ahadin wala yaftakhira ahadun ala ahad, mpaka asijigambe mmoja wenu kujigamba kwa mwenzake. Wewe unijui mimi, nyinyi hamtujui sisi, wewe hunitambui mimi, we nani? Kuna kunguni kusubiri. Wala yaftakhira ahadun ala ahadin, asijifakhirishe. Na ndio Mwenyezi Mungu alitangaza katika Qur'ani aliposemaje? Inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu la litaqatalu, kujuana tu. Lakini huku kujuana kwetu ni kujua kwamba wewe ni mbora? Haa, sababu mbora atajulikana na wewe. Inna akramakum inda Allah, inda man? Inna akramakum, wewe muone yoyote ni mbora, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa moja tu, inda Allahi atqakum. Na hawezi kuwa ni atqa mpaka awe yeye hajioni kuwa ni atqa. Alama ya mtu kuwa ni taqi, ni mcha Mungu, ni alama kuwa yeye ajiona yeye bado hajamcha Mungu. Nikupe alama ukitaka kujijua wewe ni mcha Mungu, kila ukimcha Mungu wajiona bado hujamcha Mungu. Lakini usema fadhali sisi nga, ulijuaje afadhali? Niletewa barua, mpata message. Kwa nini useme fadhali? Wewe lako wewe shukuru, sema alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu na sisi tutakabalie na wasowemo waingize. Tulofanya ya Rabbi tutakabalie, na asiomo ya Rabbi naye muingize. Wewe waweza kujiona kwamba wewe hutoki msikitini, kule kujiona kwako ikawa ule ambaye kwamba huja saa tanfasaa pamoja na unyonge akawa ni bora kwa Mungu kuliko wewe, sababu Mwenyezi Mungu hataka tawadhu, hataki kujiona, hataki ujisikie. Kwa hiyo ukiona mwanachuoni huita watu kwa wawe ni mutawadhiina, hakuna kujigamba, hakuna kujiona. Ya mwisho na hii ndo nzito, ya tano, wa min aladawati ila nasiha, huwalingania watu kuwata kugombana. Leo Umekuwa ni msemo salala, mwapenda kuteta kama mashekhe, au sio? Zamani nikiambiwa mwapenda kuteta kama wanawake, si ndio? Lakini sasa nembo ya sasa salala, hawa nao wapenda kuteta kama mashekhe. Na Mtume atuambia musiketi mbele ya mshekhe yoyote kumsikiliza akitoa wadhi, ile ikiwa ana tabia huwatoa nyinyi katika adawa kwenda kwenye nasiha, utesi kwa mtanasihiana. Hatukupewa ruhusa kuteta sisi, tumepewa ruhusa kunasihiana. Kwa nini tutete? Kwa jambo gani? Watetea nini? Na hiyo ndio matatizo makubwa yaliyoko. Yaani mtu ukitaka ukiona wameteta ukamwambia twende kwa shekhe fulani, ukamwambia mwanzo na wapatane wao, haula wala quwwata illa billah. Sasa kweli. Na ukiambia basi twendeni tukawapatanishe wao, kwambia tuelezee hadithi gani na aya gani, na zote utufasiria wao. Hizo aya za kupatana wao waziwa kinyume nyume. Sasa hii ni alama gani? Hii ni alama kwa wao mashekhe, kwa mashekhe wasingeteta. Jamani, kuna mtu kusoma lugha na kufasiri mambo tu. Ushekhe ni mambo, ushekhe si kutabiri wala kuzungumza. Wewe kama ukitajiwa huyu fulani laanatullahi alayhi, kama umepewa wewe funguo za pepo, hutaki kusikizana na yoyote, hutaki kuelewana na yoyote, hutaki kukubaliana na yoyote, na wajiona wewe fikra yako wewe ndiyo fikra ambayo kwamba iliyopigwa muhuri na Mwenyezi Mungu. Na ikiwa waliotangulia walikisema namna hii, Imam Shafi alikuwa siku zote akisema maneno haya, rai sawab yahtamilu alkhata wa ra'yu ghairi khata yahtamilu sawab. Maoni yangu ni sawa, lakini yaweza kuwa ni makosa. Maoni ya mwenzangu ni makosa, lakini yaweza kuwa ni sawa. Umeona? Wajua saa ingine usimhukumu mtu, yule hamo, pengine humo ni wewe. Nikimalizia, siku moja kuna mwanamke alikwenda kwa daktari kumshtakia mumewe. Mwanamume akwenda kwa daktari akamshtakia mumewe, mkewe. Mwanamume amekwenda kwa daktari akamwambia, huyu mke wangu siku hizi amenibadilikia tabia. Ana tabia gani? Nikizungumza naye hanijibu. Amekuwa jeuri. Daktari akamuita yule mwanamke, wewe vipi? Mbona huyu kinena naye? Akamwambia si mimi, sikuwa simjibu, huyo hasikii. Sasa yeye wana hajibiwi, kumbe ni yeye afanya nini? Hasikii. Sasa saa ingine wewe waweza kumweka mtu makosa, kumbe kosa ni nani? Ni wewe. Na ndio mashekhe wa siku hizi, kila mmoja ameshika pangu ni pangu na pa mwingine hapawezi kuwa. La, pangu ni sawa na paweza kuwa ni makosa, pa mwenzangu ni makosa na paweza kuwa. Umeshamuheshimu rai, au sio? Kwa sababu wakubali kwamba pako paweza kuwa makosa, lakini mimi ndio niko sawa, wewe ndio mtume. Sasa wewe umeyasikia mambo kwa mtume, waweza kuyafahamu? Ikiwa wakati wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu wa kwao waloishi na yeye awaambie neno na wote wafanye sampuli mbili, na mtume wakubalie wote wawili, na hawa wameisikia direct, si masala nenda kawaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Hadithi sahih, hakuna ruhusa kuswali alasiri la Bani Quraidha. Jamaa magharibi wadhiniwa, alasiri imeadhiniwa, wako ndiani, bwana tuswalini, itatoka. Mtume amenena tusiswali la kama mtu, kwa mfano mtume atuambie haya, hakuna kuswali alasiri la Malindi, na tuondoka kwa miguu. Tumefika Kilifi alasiri homotoka, jamani nini tuswali? Mtume amenena tusiswali mpaka Malindi, tusiswali mpaka Malindi. Magharibi imeadhiniwa, isha siri, ngojea tufike Malindi ndio tuswali na alasiri. Wengine wakasema la, makusudio ya mtume tufanye nini? Haraka. Lakini ikiingia alasiri tuswali, hakuna neno. Wakasema si tutaswali. Wakaswali. Wakifika Banu Quraiza, mtume akaona wengine uswali, wengine vipi nyinyi? Asema si tuliswali. Vipi nyinyi? Sisi wao wametuambia tusiswali. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu awabarikie nyote. Lakini ingekuwa mashekhe wa sasa, lakini si mimi nimewaambia. La, nafasi ya kufahamu.
Sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja amempa wai kufahamu kwa namna yake, na hasa maneno ya Mungu na mtumi kwamba ni wahi, huwezi kuyafahamu kanena haiwezekani ila niyafahamu mimi. Kwani wewe Mungu alokuumba wewe tu alikuombea hayo maneno? Mimi hakuniumbia, ni yake yale. Kwa hiyo mimi Mungu atanifahamisha kwa namna atakavyo yeye, na wewe kubali. Na wewe ndio ukaona leo tafsiri za Qur'ani hupita alfu na sababu kwa nini tusitosheke na moja? Kila mmoja Mwenyezi Mungu humfahamisha kwa namna ya alaka yake yeye na Mungu, na kila mmoja humfahamu hadithi za Mtume kiasi ya alaka yako wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe nyumbani watoto wako kufahamu tofauti, wewe unataka watu wote wamfahamu Mungu mfahamu wewe? Wewe tu watoto wako ndani ya nyumba, watoto wako umelea wewe wenyewe na wakufahamu tofauti tofauti. Wewe hukubali watu kumfahamu Mungu kwa namna tofauti? Lengo ni moja. Wewe waona kwa sote nitufike Lamu, waona ndia bora nkupita barabarani, pita. Huyu aona ndia bora nkupanda ndege na apande. Huyu aona ndia bora nkukrosi kwa bahari naende, lakini lengo nitufike wapi? Lamu. Mpe nafasi mwendani wako, hakuna ruhusa kupanda ndege. Kasiwezi bahari mimi sitoweza. Kwa hiyo mashekhe hatari, hatari mashekhe wakikosea step watatupoteza na sisi. Wao wakinyoka na sisi ndo tutaweza kunyoka. Leo wao waketizie kwenye mimbari, sisi ndo uteteshwa. Ule mtu kadhaa, ule ni mtu wa kadhaa, ule ni mtu wa kadhaa. Kwani ule ameenda msikitini kumwabudu nani? Allah. Kwa nini sasa wewe wamfanya sisi hafai kusalimiwa? Ikiwa na makosa fulani, mnasihi, muite, mueleze. Angalia vijana leo wanavochemshwa, wakapewa maneno mabaya mabaya, wakatukia wenzao, wakawa wako tayari kwenda kuwachapa wenzao ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliwafundisha yale? Mashekhe. Kwa hiyo mashekhe wewe makini sana, mashekhe wewe na utulivu sana, wa ila wataharibu mujtama. Na ndio ukaona leo wengine waogopa hata kusilimu. Mimi kama ni silimu upi? Uislamu wa msikiti gani? Msikiti fulani au msikiti fulani? Chama fulani au chama fulani? Yaani Uislamu pia umekuwa na zama. Zama watu na siasa tosha. Sisi chama chetu chote kiwe ni kimoya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tafadhalini mashekhe, tumuogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa na mimi nimo katika wao, mimi si shekhe bado, huitahidi tu kwa kidogo kidogo kufahamishana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La mwisho tusameheane, tusameheane ili na Mwenyezi Mungu atusamehe. Alhamdulillah, tumeanza kwa ndia mwendo wa Ramadhani tukipeana mawili matatu asa kwa kutarajia Mwenyezi Mungu inshallah taala atilie baraka na manufaa katika haya tuyazungumzao. Ikiwa mimi binadamu nimezungumza lolote ambalo kwamba halistahiki, sawa halistahiki kwamba halistahiki, sawa halistahiki kwamba mahala tuliopo hapastahiki, sawa kwa kuwa sikukutunga wewe haistahiki mbele yako nizungumze neno kama lile au kwa uslubi kama ule, sikupanga. Kwa hiyo tusameheane, hasa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Pia ningependa kutukua nafasi hii kuwashukuru nyote, maana mungekuwa niketizie mimi na kamera yangu tu hapa, pia ingekuwa, ingawa mimi siangalii wingi wala udogo. Mimi nina darasa hapa Shibu kila Jumaa 4, Alhamisi, Ijumaa. Keti na watu wawili watatu, kuna neno. Ukipata mtu mmoja alhamdulillah, wa kuwa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Darasa magharibi kila siku Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, na nina mada tofauti. Jumanne ni mada kuhusiana na fiqihi, mambo ya kuswali. Alhamisi ni mambo ya ndoa.
Ijumaa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna watu, lakini alhamdulillah wale tuliokuwa nao wawili watatu tuendelea nao, sababu usiwe na hamu ya umma wingi. Wewe kuwa na muhimu upate hata mtu mmoja, umefahamu? Mungu humjalia kawa umma huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja Aba Dharr, akimwambia inna Aba Dharr umma. Aba Dharr peke yake ni umma, umma peke yake, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, inna Ibrahima kanat ummatan wahida. Ni umma Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim peke yake ni umma. Kwa hiyo ukapata mtu mmoja. Pili, alhamdulillah siku hizi kuna wasailu ijtimaia, manahitaji kizungu social media. Alhamdulillah kwa hawa walotoa hii kamera, watu wengi hufaidika. Msione nyinyi tu hapa, tukimaliza sisi hizi uziposti, mashallah watu wengi hufaidika na wakafuata. Wafuatao ni wengi kushinda wale wako msikitini, na wale wafuatao tutaambia ndoni msikitini siku moja hawatoingia hapa hapa, na yu na yu hawaingii, maanake zaidi ya watu 5,000 hawaingii hapa. Alhamdulillah, hawa walioleta zifaa kama hizi, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie. Maana lao si wao, yani lao si taufiki ya Mwenyezi Mungu kuwafikia wao, ingekuwa hili darasa huisha hapa hapa. Lakini alhamdulillah hurekodiwa, ziko kwenye YouTube atakaye kwa jina langu Izudin Alwy Din, ziko kwenye Facebook Izudin Alwy Ahmed. Alhamdulillah zapatikana. Kuna kwenye WhatsApp watu hutumiwa kila siku. Alhamdulillah, Mungu atupe ikhlasi. Hii ikhlasi ndio muhimu. Na nasiha, mkiwa mimi haswa mimi kwenu kijana, mmeona kuna mahala mmekosea, waweza kunifuata kwa ndia yoyote hapa hapa, ustadh wewe bwana, lakini una kadhaa kadhaa, sawa, nitafurahia kuliko ukinipongeza. Ukinipongeza utanibakisha pale pale, lakini ukiniambia ile weakness nilonayo utanipandisha step. Mimi wasipendi ati ustadhi wewe Simba. La, niombee Mungu ni bora zaidi, lakini ukini advise utanizidi kunipeleka mbele na kuzidi kunikundua. Yani ustadhi sawa uzungumzavyo, lakini saa ingine niambia, saa ingine binadamu mimi, lakini usiponambia ukienda ukininena hutonifaidisha jambo. Mimi nitaka nifaidike, mimi nitaka nirekebishike. Lengo la mimi kuja kuzungumza hapa si kwa mimi ni bora kushinda nyinyi, lakini la, Mwenyezi Mungu amewapa mitihani, hakuna hao bora, tumekuwa sisi. Na mimi nasikitika mara nyingi hatukupata watu wa kuja kututembelea. Mwaka jana tulipata mashekhe fulani fulani, lakini na nyinyi pia hapa akija mtu ustadhi bwana msitutupe yao mimi yao kuondoka, hamutaki pia tukale bembe kwetu ama. Tunataka kukaa na nyinyi sana sana, nafurahia sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na waombea sana. Lakini kila kitu, wama minna illa lahu maqamun maalum. Mle mzee hata siku moja kunambia ndoo mwandoni ule bembe hataki. Sasa ni hatani ndre kwangu nkale bembe. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia mali zetu na zile taksiri tulizofanya Mwenyezi Mungu aziungeunge. Kikubwa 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 kikubwa, nia yako baada ya Ramadhani, msadikishe Mola wako uko kwenye nyumba yake. Madha nawaita baada Ramadhani, kuwa na nia ya kweli na wewe uko kwenye nyumba yake, Mungu atakuwafikia. Lakini ikiwa ikitoka na mimi nimetoka, tia nia ya kweli, akuona wakati kama hunu, akusikia, nuia kwa kweli, muombe akuwafikie katika hiyo nia yako, utaona mabadiliko. Lakini haya ustadhi, tapambana mwakani, tapambana mwakani ikiwa inshallah Mungu ametuandikia wa kupambana mwakani. La, hatukupambana, tuombeana ni Mungu. Maana hakuna ijijuao hapa ni upe. Wafihi yastawi al-isra'u wal-ibta'u, wenyewe kwambia atanguliao na yao nyuma sawa sawa, stage ni hiyo hiyo.
Aondokao gari ya saa 1, aondokao gari ya saa 4, stage lakini ni moja tu. Wapi? Kikoani. Si kule kwetu neno tini ya mkunazi, neno utaona na tini ya mkunazi huko, maana makaburini kuna mkunazi. Wa fihi yastawi al-ibta' al-isra'u wal-ibta'u, katika kufa ni sawa sawa, aenda ombe enda sawa sawa, sote tutakwenda, lakini tutadirikana huko twendako. Inshallah Mwenyezi Mungu kama alivyotudirikisha hapa atudirikishe huko mahala kama hapa. Hakuna mkusanyiko utakaokusanyika wewe duniani ila kuna mkusanyiko baada ya kuwatana hapo huko. Walokusanyika misikitini watakusanyika kwenye sehemu ambayo kwamba amewaandalia Mwenyezi Mungu, na walokusanyika kwenye majukwaa tofauti tofauti wajipangie mahala pa kukusanyika. Kuwa na hakika, mkusanyiko wowote unaokusanyika wewe hapa ni ishara ya kuwa kuna mkusanyiko baada ya kuepukana hoko. Sasa angalia wewe wakusanyikana katika mambo gani ili hoko ufurahikie ukiambiwa haya, wewe ulikikusanyika katika mambo kama haya. Lakini kuna watu watajuta, kwa nini nilikuwa nikenda kwenye mikusanyiko hini? Kwa nini na nilikuwa sendi kwenye mikusanyiko fulani? Wallah, kama kuna mikusanyiko ambayo kwamba watu wataifurahikia, hii ndio mikusanyiko ya kwanza. Hakuna mikusanyiko aipendao Mwenyezi Mungu na Mtume kama mikusanyiko ya kufundishana kheri, kwa sababu Mtume swalla sallam aliingia msikitini akakuta watu usoma Qur'ani, akakuta watu hutaja dhikri, leta dhikri, la ilaha illa Allah, la ilaha. Sasa si kwamba namna hii, yani kupa ni mfano, huleta dhikri. Akakuta watu yatadarasuna fima bainahum, husomeshana. Mtume akakaa na wale wale, akamwambia ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye kheri. Akamwambia mko kwenye kheri. Wale wenye Qur'ani wasoma hizbu akamwambia ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye kheri. Akamwambia mko kwenye kheri, lakini wa inna ma bu'ithtu muallima, mi kazi yangu nimekuja kuelimisha elimu, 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 kuelimisha, kuelimisha, kuelimisha. Kwa hiyo akaridhia kukaa na wale walikuwa wakielimishana, sual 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 sual. Ikiwa kuna majilisi ambayo kwamba zikao ambazo kwamba mtu atazisherekea siku ya Kiyama, wallahi ni zikao hizi, hakuna kikao kingine zaidi ya hichi, hakuna. Na ndio tukaambiwa babun yataallamuhu khairun min alfi rak'a yarka'uha, kujifundisha masala mamoja tu katika elimu ni bora kuliko kuswali rakaa 1000. Leo twahimizana kwa tahajjudi, kitu kizuri, lakini ingekuwa wallahi Waislamu wajaa katika darasa za elimu kama wanavyojaa kwenye tahajjudi, tungekuwa hakuna Muislamu mjinga kabisa. Sikatazi watu kwenda kwenye tahajjudi, lakini nasema lao ingekuwa ile himma yetu katika tahajjudi ndio himma yetu kila ule msikiti, kama mpilau tuko tayari kuziweka. Maana kuna misikiti mingine maana watu kwenda ile pilau nayo, maana mashallah alhamdulillah, wengine wazee bwana, lakini ana hamu ya tahajjudi. Kuwa na hamu ya tahajjudi, tahajjudi ni kitu kizuri, lakini elimu kuwa nayo hamu nayo zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.